Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kila jambo lina wakati wake na kusudi lake. Kuna wakati wa wewe kuchumbiwa, lakini kuna wakati wa wewe sio kuchumbiwa hata kama mtu amekuja. Kuna wakati wa wewe kuolewa au kuoa, lakini kuna wakati wa wewe sio kuoa hata kama mahali unayo. Kuna wakati ambao hutakiwi kuchumbiwa wala kuolewa hata kama unaona mazingira yote yanaonyesha mbona kila kitu kiko sawa, lakini wakati sio sahihi. Namba 5, mahusiano sahihi katika wakati usio sahihi huzalisha maisha ya majuto. Maisha ya majuto na maumivu kwa wahusika wote. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11. Mhubiri 3:11, maandiko yanasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. You see? Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Ukikifanya nje ya wakati wake umevuruga, kwa sababu yeye ameshachola ramani. Ameshakucholea leli. Umeanzia wapi, utaishia wapi? Wewe unajua ufuate leli ya Mungu. Ukifanya nje ya wakati kwa haraka zako itakula kwako. Anasema tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi wanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mwenzi wako tayari Mungu ameshamuandaa in his master plan. Katika ile master plan ya Mungu, mwenzi wako ameshaandaliwa tayari. Kinachotakiwa ni wewe kusubiri wakati na majira sahihi ya Bwana, ndio utampata mwenzi wako. Usikurupuke tu maadamu you need it. Usikurupuke tu maadamu fursa imejitokeza. Hakuna fursa ya ndoa. Ndoa haiendi na fursa. Kwamba bwana, sasa nimepata hii fursa kwenye daladala, tukiachana hapa, huyu wa Gongo la Mboto, huyu wa wapi, lini tena? Na sasa hivi tunahamasishwa tuitumie fursa vizuri. Unatumia fursa vizuri. Hakuna fursa kwenye mahusiano. Usikurupuke na fursa. Mahusiano hayaendi na fursa. Fursa, unaweza ukapata fursa ya mikopo, sawa, chukua mkopo, fursa imekuja. Fursa ya ajira, sawa, tumia fursa. Usitumie fursa kwenye mahusiano. Kwamba nimekutana na huyu mkaka, huenda nisikutane naye tena, ngoja tumalizane kila kitu hapa hapa, tupange mahali hapa hapa, tarehe ya harusi hapa hapa, tarehe ya kujitambulisha hapa hapa. Hii ni fursa, usipoteze fursa. Ndoa, mahusiano hayaendi na fursa, yanaenda na kanuni. Principles never change. Kanuni hazibadiliki. 1 jumlisha 1, hakuna siku yeyote itabadilika. 5 jumlisha 6, jibu lake utakalopata halitabadilika. Siku zote kanuni, principles never change. Hakuna siku jua na mwezi vyote vitakutana na kimoja kikagoma kuondoka kwa sababu ya principle. Hakuna siku utachukua jiwe ukalirusha juu na lisirudi likapita moja kwa moja juu kwa juu. No, litarudi kwa sababu kuna principle of gravity. Ile ni kanuni. Ukichukua kitu kizito ukikirusha kitarudi chini. Hakuna siku ambalo ukirusha jiwe halitarudi, litaenda moja kwa moja kwa moja kwa moja likapotelea huko. No way. Usifanye fursa kwenye mahusiano, utalia. Na ndio maana nisema mwanzo, ukianza kulia utanikumbuka. Mchungaji alisema kwamba nitanikumbuka. Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119:9, maandiko anasema Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Wakati wa kusafiri sio wakati wa kusafisha njia. Njia ya mahusiano bora husafishwa kabla safari ya mahusiano haijaanza. Hausafiri huku unasafisha, unasafisha kwanza. Barabara huwa inakuwa cleared kwanza. Rais anapotolewa Ikulu kwenda airport, hawatoki naye, ndio unaona maaskari wanapita naye, wanawasukuma watu, wanasukuma sukuma magari. Wanasafisha njia kwanza. Wanahakikisha kabla hajatoka eneo fulani wameshadhibiti, hakuna gari inayopita. Wakati rais anapita, hapishani na magari. Njia tayari inakuwa ilishasafishwa, ilishaandaliwa, ndio yeye anapita. Maandiko yanasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Njia ya kwenda kuwa mama mzuri, njia ya kwenda kuwa baba mzuri inatengenezwa ujanani, sio kwenye ndoa. Sasa hivi ukiyavuruga maisha yako, maisha yatakuvuruga. Ukiyavuruga maisha yako, maisha yatakuvuruga. Ukicheza cheza na mahusiano utapata mimba. Wako wadada wamepata mimba, na wengine wako hapa nje ya ndoa, umewekwa alama, unatembea na alama ya mtu. You are not free. Hata kama utaolewa, hauko huru, tayari una kovu, una kovu la mtu. You have double relationship. Tofauti na mtu ambaye hajawahi kuzaa mtoto. Ambaye hajawahi kuzaa mtoto ni yeye kama yeye, akiolewa ameolewa na mwanaume mmoja. Akianzisha mahusiano ameanzisha mahusiano na mwanaume mmoja, no complication. Mwanamke aliyepata mimba kabla ya ndoa, hata kama ameokoka, hata kama amesamehewa dhambi zake zote na tunaenda naye mbinguni, tunaenda naye mbinguni, lakini kovu analo, doa analo, doa ambalo halitafutika. Unalifutaje doa la mtoto? Unalifutaje? How? Unalifutaje? Kwa sababu mtoto ana babake ambaye sio mume wako. Leo umepata bahati, umeolewa na mume mwingine, lakini una watoto wa mtu mwingine. Ule waya uliounganishwa kutoka kwa mwanaume yule uliyezaa naye haukatiki. Kwa hiyo sasa hivi umepata waya mpya wa mume mwingine, umeunganishwa, unatembea na waya wa huu sasa ni ule wa zamani uliyezaa naye, sasa hivi una mpya hapa, huu ndio umeshikilia mkononi. This is my husband. Mwah, love you. Lakini kokote unakoenda uwaya unao, huu hautoki, una mwenyewe, mtoto wake yuko kule. Unatembea na damu ya mtu, damu ya mtu mwingine. Huwezi kuifuta hiyo, huwezi kufuta. Hata ukiolewa ufuti, bado utawasiliana naye tu, kwa sababu lazima atume hela za matumizi. Huwezi kufuta namba yake ya simu, hata kama umpendi, huwezi kufuta namba yake. Una waya wake, uwaya utamleta mpaka uliko. Hata ukienda wapi, uwaya wake unao, sababu unatembea na damu yake. Ana haki, atataka kuwaona watoto wake, hata kama umpendi, hutaki kumuona, lakini unao waya wake, atakufuata tu. Na sasa unakuta leo hii complication ni nyingi, kwa sababu umezaa na huyu, alafu mambo hayakwenda vizuri, ukaachana naye, ukaolewa na mwingine, naye akakupa watoto, mambo naye hayakwenda vizuri, ukaachana naye, ukachomeka naye waya wake. Sasa una waya wa huku, una waya wa huku, unaomba Mungu akupe mwingine sahihi.
Unachukua waya mwingine tena. Kwa hiyo huku unavutwa na mwenye watoto hawa, huku pia unavutwa na huyu, na huku unajiingiza kwenye mahusiano mengine. Very complicated. Kwa sababu hapa kuna wanaume watatu wanaowasiliana na mtu mmoja. Huyu ana haki kwa ajili ya watoto wake, inabidi awasiliane na wewe mama. Huyu ana haki kwa ajili ya watoto wake, inabidi awasiliane na wewe mama. Na huyu mpya naye ana haki kwa sababu ndio mmiliki wa sasa, ndio mmiliki halali wa sasa, lakini umiliki wake haufuti hizi nyaya zingine, bado anabeba na hawa. Sasa huyu anakuwa anasikia mzigo, kwa sababu mara kwa mara unavutwa na huyu bwana, mtoto vipi? Mara kwa mara unaambiwa mlete mtoto, sijui mtoto amezidiwa, inabidi babake akamuongezee damu. Inabidi umwache mmeo kitandani, umfuate huyu, peleka mtoto akaongezewe damu. Mtoto anasoma kule, wanasema kwa matatizo ya huyu mtoto tunaomba mama wa mtoto, mama mzazi sio mlezi, na baba mzazi ndio waje tuongee nao kuhusu tatizo la mtoto. Unamwacha mumeo, unaenda na yule wa waya wa zamani. Na shule yenyewe iko Morogoro. Mumeo anakuachaje kwenda Morogoro na mume wako wa zamani? Eti siku tatu tunaenda kusikiliza taarifa ya mtoto. Tayari ndoa inaanza kuingia chenga kwa sababu ya hizi. Sijui kama mnanielewa vijana. Ndio maana mimi huwa naongea sana vijana ambao hasa mabinti ambao hawajapata mtoto, huwa nawashawishi sana watulie, kwa sababu complication zake zinaondoaga ladha ya maisha ya ndoa. Hata kama ataolewa, utaolewa ndio, utaishi kwenye ndoa ndio, lakini una kovu, una kovu la mtu, una doa, una doa la mtu. Tengeneza njia yako mapema, safisha njia yako mapema ili utembee vizuri kwenye njia safi. Usiposafisha njia yako, utatembea kwenye njia yenye mabonde, kwenye njia yenye miba, kwenye njia yenye mashimo na kadhalika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.